Ambaye mmeona leo Mheshimiwa Fifth President, na Mungu atakubali, ndiyo alituteua katika kamati ya kupanga mambo ya mpango wa Eastleigh, na namshukuru sana kwa ajili kazi haiendeleagi siku hiyo moja, lakini iliendelea leo. Hata Mheshimiwa Yusuf ameshuhudia kwamba hii structure ilikuwa imewekwa na Prime Minister wakati alikuwa katika Prime Minister Office na Bwana Raila. Ya pili, nataka niwakumbushe wana Eastleigh kitu moja. Wakati ilikuwa ile wakati tulivamiwa, wakati ya Linda Nchi operation ambaye hatukustahiliwa kufanyiwa namna hiyo, baba alikuwa hayuko katika nchi hii. Tulipelekwa Kasarani, wanawake walizaliwa huko, wasichana walijitupa kwenye magorofa. Lakini wakati alirudi, alikuja hapa Eastleigh na akazungumza, akasema isimamishwe kabisa, na ilisimamishwa, hata watu wakafunguliwa kutoka Kasarani. Ni kitu ambaye nataka wana Eastleigh wakumbuke, aliyeweka sahihi hiyo operation ni huyu leo ambaye anatuomba kura. Ya pili, nataka niwaambie kitu kingine. Sisi ni wafanyabiashara. Hakuna siku ambaye tumeenda ofisi ya Prime Minister tukaulizwa kitu. Lakini kuna siku tulienda ofisi ya Aziz, wakati alikuwa Minister of Agriculture, tuliulizwa. Na kuna wazee ambao tulikuwa nao wako hapa, wako shahidi. Ya tatu, 1982, 1992 KANU Youth Wing alikuwa mtu wa mkono wa Jirongo. Anataka tueleze hii mali imetoka wapi kwa miaka 20. Sisi tunafanya kazi juu na chini na tunataka tujue hii mali imetoka wapi. Mnataka tuweke ufisadi iendelee mbele au hapana? Tumchague nani? Tumchague nani? Ya tatu ya kumalizia na kuwakaribishia, nataka niongee kidogo kuhusu devolution. Wakati Mheshimiwa Raila akipigania devolution, yeye alikuwa upande gani? Alikuwa akipinga constitution. Northern Eastern ni mahali ambaye inapata pesa nyingi katika makaunti. Nairobi ndiyo ya kwanza, Mandera ya pili. Kitu gani imeleta hizo pesa ije mashinani? Devolution. Nani ambaye amepigania? Anastahili kupewa au hapana? Anastahili kupewa au hapana? Mimi nawaambia, mimi ni mzee, wakati yangu ni fupi, na naomba Mwenyezi Mungu nione Raila akiwa rais ya nchi hii, aiokoe, aiokoe. Tunasema aokoe Kenya. Asanteni sana.
Asante, asante sana, mpigieni mzee wetu Hussein R makofi. Asante sana mzee Hussein R. Kabla sijaita mzee wetu wa pili ambaye ni muhimu sana, Your Excellency, today, as you can see, these are business leaders. These are Eastleigh business community leaders. They are mall owners, they are business owners from different sectors, from textile, electronics, real estate, and so on and so forth. That table that you see there, unaweza kaa very humble, but it's worth millions and billions of shillings. Kwa hivyo, hapa Eastleigh we have at least 70 malls. It's estimated that 35% of Nairobi County revenue comes from Eastleigh. Around 100,000 people come to shop in Eastleigh every day. So it's a very important hub.
For the people of Nairobi and the country at large. Hii hafla unaona imeandaliwa vizuri. I want to recognize mtu mmoja muhimu sana anaitwa Ahmed Kilimanjaro, sijui kama ako hapa. Ahmed Kilimanjaro, simama tafadhali, mpigieni makofi. Jana usiku hajalala. Nadhani baba lazima amekula pale Kilimanjaro at least at some point in his life. Kwa hivyo Kilimanjaro Group of Food Company, huyo ndiye kijana wetu, na kijana mwingine pia hawajalala jana usiku anaitwa Zubair of Ansar Sunna. Yes. Kwa hivyo na asanteni sana na wengi wengi ambao wako hapa wamejaribu sana, tumeandaa hii sherehe na pia baadaye tutaenda huko nje. Asante sana. Nataka kuita mzee wetu ambaye ni mzee muhimu, ako na mall hapa Eastleigh na pia ni komiti muhimu sana pale South Sea Mosque, mzee Ismail Hassan. Karibu, mpigeni makofi tafadhali, aongee na sisi machache. Mzee Ismail, tafadhali.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Alhamdulillah, nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tufika hapa kupokea baba rais wetu wa tano, kupokea yeye hapa hapa katika kiwanja hii ya kwamba mimi nina furaha kusema machache leo. Sisi kama Eastleigh Business District Association ni sisi ndio funguo ya Eastleigh. Vile vile tuko na uhusiano kutoka hapa ya Garissa, Wajir mpaka Mandera, mahali inaitwa BB1. Kwa hivyo baba, tangazo letu itafika mpaka Mandera leo, itasikika. Kwa hivyo watu wetu wa Northeastern ama Somalia ambao wako na biashara hapa wako na uhusiano ya Wajir, Garissa, Mandera, hata Tana River tunapitia kiasi fulani katika Tana River tuko na msomi fulani kiasi fulani. Kwa hivyo baba, chaguo letu ni wewe safari huu, kwa sababu fulani na fulani. Tunajua ya kwamba wewe ulipigania Kenya wote, na wengi wanajua, mimi najua, nakumbuka ya kwamba siku mingi ilikuwa kwa upinzani, lakini ulikuwa unachapa kazi ya kunyorosha Kenya, kusimamia haki. Ulikuwa unasimamia mambo ya demokrasi, ulikuwa unatetea minority, ulikuwa unatetea marginalized. Mimi nakumbuka mheshimiwa ya kwamba mwaka wa 2004, 2005 hadi mpaka 2010 ilikuwa mambo ya demokrasi na mambo ya katiba. Mimi nakumbuka ya kwamba 2005 ilikuwa na katiba mbovu ambayo inaitwa Kilifi Accord, sijui Kilifi Draft. Tukasoma tukaona ni mbaya, ukatuambia ya kwamba angusheni, tukaangusha mpaka sauti yake inasikika wapi dunia yote. Hiyo katiba tuliangusha, ulituambia waangusha, tumeangusha. Alafu ukapigania ukapigania kupatikana katiba ya ugatuzi, devolution, na imepita, ukasema ya kwamba pitisha mwaka wa 2010 tukapitisha. Kwa hivyo mpaka sasa hiyo katiba inaendelea. Watu wengi walifurahi wakapata haki yao. Kwa hivyo tunajua ya kwamba wewe unastahili kupewa kazi hii ambao tunasema leo upate, wewe utakuwa president ya tano. Kwa hivyo yangu ni machache, mimi nasema ya kwamba Raila Amolo Odinga baba natosha. Mnasema tosha? Tosha. Assalamu alaikum.
Asante sana, asante sana. Pigeni mzee wetu mzee Ismail Hassan makofi. Amesema imetosha, si ndio? Raila tosha. Haya, Raila tosha. Your Excellency, I know we don't have a lot of time. I want to take this opportunity also to, before I call the next speaker, who is our chairman, To recognize the people behind this amazing mall. Hapo unaona Maalim Wali ako wapi? Mpigeni makofi Maalim Wali. Muhimu sana, is part of the Eastleigh business leadership and many others. Nataka kuwatambua wote, asanteni sana. And at this point I want to also recognize a lot of leaders from here, religious na women leaders. Mpigeni makofi wanawake wetu warembo wako hapa. Thank you very much for giving us this time. Your Excellency, mimi kwa jina wananiita Mayor wa Eastleigh, lakini naitwa Asmali. Pale kwa mtandao mimi pia nakujenga sana. Edwin Sifuna hapo anajua. Hata juzi nimesema hiyo tweet ya May the 5th be with you, mimi ndo nimesema iende. Asanteni sana. Nataka kuambia baba tuko na wewe kama vijana online and offline, si ndio? Sisi ndio jeshi. Kwa hivyo asante sana. Natambua Profesa Makau Mutua pia. Asante sana Profesa. Karibu Eastleigh. So I want to take this opportunity to welcome our chairman, educationist, mwalimu wetu, leader wetu, the owner of Eastleigh Business Park, Yare Business Park, Mzee Ahmed Yare. Karibu, mpigeni makofi tafadhali. Pigeni makofi, asante sana.
Baba Tosha! Baba Tosha! Baba Tosha! Your Excellency, the Right Honorable, the fifth President of the Republic of Kenya, the political leadership of Nairobi, other politicians who are present with us, our brother Junet, our sister Fatuma Gedi, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Your Excellency, Eastleigh Business District Association consists of all ethnic groups of Kenya. There is no ethnic group who has no investment in Eastleigh. And I, the chairman, represent the face of Kenya. But mainly Eastleigh business is associated with the Somali community because we are the heavy investors of Eastleigh. There is no person of substance, a Somali person of substance in Kenya who has no investments in Eastleigh. Our influence extends the way Haji Ismail said, from border point 1, Marsabit Moyale, up to Migori, Busia, all over Kenya. Our numbers are not small. When we talk here, when Eastleigh Business District Association coughs, the rest of Somalis catches flu. Our voice lazima isikike bila any ambiguity. Today, we are so grateful that you are with us, and we are happy to endorse you and tell the whole of Kenya that Eastleigh Business District Association, on behalf of all investors in Eastleigh and Somali community in Kenya, we have endorsed you. No, hiyo haitoshi peke yake. The Somalis are the biggest ethnic group in the Muslims in Kenya, and we also hold a lot of influence amongst the Muslims. You have already been endorsed by SUPKEM, NEMLEF, and all the other Muslim associations. Today we want to join them as we have joined them before, but publicly in the eyes and in the face of Kenya that we are with you, our prayers are with you, and inshallah you will be the fifth president of Kenya. You and your family sacrificed a lot for the democracy, freedom and liberty of this country. Every sensible Kenyan today lazima arudishe mkono. It is our obligation to thank you for sacrificing your life, sacrificing the lives of your family to stand up for the pastoralists, the Muslims, the minorities, the marginalized, the rich and the poor, All these years. We shall support you with our votes and numbers, and inshallah you will be the president of the fifth president of Kenya. We as a community, we have excelled in aviation, Islamic banking, money remittance called Hawala, in the transport sector, hospitals, restaurants, real estate development, and many others. Now we want to elevate from there to go into manufacturing. Already we have got business in meat processing, which is recently opened by His Excellency President Uhuru Muigai Kenyatta in Babadogo. We manufacture mattresses in Kitengela. Packaging, the energy sector is flooded by our investors. We manufacture soft drinks. We process cereals like unga, ngano, and the rest. Where we go into business, you know that we excel. And we are just waiting, praying for 10th of August so that we shall come to State House to discuss manufacturing and other things so that we create employment for the Kenyan youth and all that. Today is not a day for us to ask you to do things for us. It is a day to tell you what Kenya should do for you. We are grateful and other things pending. As I conclude, I am privileged to be a member of a gym where His Excellency also goes. I tell you, he ashames me when I see him spending the whole day visiting and holding rallies, and by 6 he's on treadmill running and lifting weights. Thank you very much. You are a very strong person.